Kwenye choo, tumia choo yako vizuri. Kutoka huko nawa mikono na sabuni for 30 seconds ili kuua germs ambazo zinaweza kuwa contaminated from the toilet kwa mwanadamu. Kitu kingine, kata kucha zako za mkono na mguu, ndiposa hizo kucha zinaweza kuwa zimeshika germs ama uchafu zisababishe contamination of food, ili wewe upate kupata magonjwa ya kuhara na kuendesha kuhara na kutapika. Kitu kingine, kabla ukule chakula yako, osha mikono na sabuni ndiposa uweze kula chakula, ndiposa tumbo yake isiweze kuwa affected na chakula ambayo umekula, labda iko na contamination of germs. Unapoenda kulala, wewe kama mwanamume ama mwanamke, vaa, usivae ngoda wala sidiria. Lala, vaa free dress, yani nguo ambayo iko free katika mwili wako isikubane, ndiposa uweze kupata fresh air, ndio viungo vya mwili vikue sawa. Usivae ngoda, inaweza sababisha ujikune katika sehemu ya siri kama wewe ni mwanamke. Zingatia usafi na maisha yako, kwa sababu maisha yako ni bora. Afya ni bora kuliko utajiri.